Tumia Bima PAP kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Assalamu alaikum waandishi wa habari na wote mliohudhuria hapa. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Niwashukuru pia waandishi wa habari kipekee kabisa, mlitusaidia sana na mlifanya kazi yenu kwa uadilifu kuelekea pambano letu ambalo lilifanyika juzi Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mlifanya kazi kubwa sana ya kuwahabarisha umma kuhusu pambano lile, na kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Dosari ndio hivyo, ni changamoto katika maisha, lakini nyie kwa upande wenu hamkuwa na tatizo lolote. Na kipekee mtanisamehe kama wengine nitawakwaza, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kampuni ya Azam Media Limited ambayo ndio wadhamini wetu wakuu katika shughuli ile, ndio walituwezesha kwa kiwango kikubwa kuifanya ile shughuli. Kwa hiyo itakuwa mchoyo wa fadhila kama sikuwataja na kuwashukuru kwa dhati kama kwa niaba ya kampuni ya PAF Promotion, wale watu walitusaidia sana sambamba na nyinyi mlivyotusaidia. Baada ya kusema hayo na kushukuru watu wote mliofika, niwatambulishe PAF Promotion ni kampuni inayojishughulisha na ukuzaji. Kiswahili cha promoter ni mkuzaji. Kwa hiyo kazi yetu ni ukuzaji wa michezo, na tumeanza na mchezo wa ngumi, lakini huko mbeleni tunataka kuendelea na michezo mingine kwa jinsi Mungu atakavyotujalia. PAF Promotion inaundwa na wakurugenzi wanne, Bwana Philemon, Fadhili na Ali pamoja na mimi naitwa Karigo Godson Karigo. Tumeandaa fight ambayo ilifanyika Ijumaa tarehe 29, lakini tuko hapa leo angalau kuelezea nini kilifanyika, kwa sababu katika fight ile ilitokea dosari ya pambano moja ambalo lilikuwa ni la main card kati ya Hassan Mwakinyo na Julius Indongo kutoka Namibia. Pambano lile halikufanyika. Kwa hiyo tumekuja hapa kuelezea umma wa Tanzania ambao walikuwa tayari aidha kuja kuangalia live au kuangalia kupitia kwenye runinga au vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo nyie. Nadhani na nyie kuna ambao mna online TV mngeweza kupata ile fursa ya kuwafikishia lile pambano wananchi. Lakini pambano lile kuu ambayo tunaita kwa Kiingereza main card halikufanyika. Sasa sababu gani ambazo zilisababisha ile isifanyike ndio jambo ambalo limetuweka hapa. Okay, niwashukuru pia lakini mabondia wengine ambao walihusika katika pambano lile, kwa sababu walipigana na walituonyesha mchezo mzuri. Ukiachilia hiyo dosari ndogo, kiujumla mchezo wote, pambano lote lilikuwa ni zuri, isipokuwa ile dosari ndogo ambayo ilitokea. Sasa moja kwa moja tuende kwenye hoja yenyewe ili tusije tukawa tunapoteza muda. Ni kwa nini pambano lilivunjika? Kwanza niwaambie ni waandishi wa habari, mpaka leo sisi kama PAF Promotion hatuna barua rasmi au maandishi rasmi kutoka kwa bondia Hassan Mwakinyo kwamba ni kwa nini alikataa kucheza lile pambano. Kilichokuwepo mpaka sasa hivi, tuna message zake ambazo aliziandika katika kurasa zake za social media. Social media kwa Kiswahili imehitaji mtandao wa kijamii, ambayo ya kwanza mtandao wa kijamii tuliona siku ile ya kupima uzito, ilikuwa ni siku ya Alhamis. Mara baada ya kutoka kupima uzito, Tukiwa hapa ofisini tunasubiri baadhi ya taratibu ambazo zilikuwa zifanyike baada ya kupima uzito, tukapigiwa simu na baadhi ya wenzangu wakaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana yule kaandika kwamba hatashiriki kwenye pambano. Jaribu kumtafuta kwenye simu, hakupatikana. Jaribu kumtafuta meneja wake, alinijibu kwenye message kwamba yuko kwenye kikao na atanipigia baada ya kikao. Lakini hata baada ya hapo hatukupata tena mawasiliano. Lakini baadaye tulimuona katika vyombo vya habari mbalimbali. Alizunguka kwenye vyombo vya habari mbalimbali, maredio na TV, akaeleza kwamba sisi PAF Promotion tumekwenda kinyume na makubaliano. Kwa hiyo ameamua kutokucheza kwa sababu ya sisi kwenda kinyume na makubaliano. Sasa wanahabari, sisi kwa jambo hilo tunataka tuwaeleze hivi na kwa document, kwa sababu sehemu nyingi alizokwenda Bwana Hassani kwenye vyombo vya habari, kila mahali niliona wakimuuliza kwamba makubaliano yenu yapo katika maandishi, alikuwa anasema maandishi hana, sijui vipi, alikuwa anatoa majibu mbalimbali ambayo alikuwa hana mashiko. Sisi ndugu zangu tunayo maandishi. Kitu cha kwanza, mnapokwenda katika pambano la ngumi, kwa mujibu wa taratibu za huyu anaitwa TPBRC, umeona nembo hii? Huyu ni kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, ndiye anayetusimamia sisi wote. Ina maana ni lazima msaini mkataba huu wa TPBRC. Huu ndio mkataba wa Bwana Hassani Mwakinyo tuliosainiana naye. Mkataba huu unaweza nikawapa kopi labda mkapitia. Ibra, wape wanahabari hiyo. Hiyo ni nakala ya hii. Nimekuja na hii original, msee mkasema tulichopewa kuangalia na kukagua ni tofauti na hicho ambacho kinasemwa. Huu ndio mkataba original wa Bwana Hassani Mwakinyo kupigana pambano la tarehe 29. Wakati tunausaini huu ilikuwa ni pambano anapigana na Rayton Okwiri. Kwa hiyo mabadiliko ya mkataba huu ni sehemu moja tu ya jina, badala ya Rayton Okwiri tutakwenda na Julius Indongo, kwa sababu kubadilisha mpinzani haikuwa na maana ya kubadilisha chochote zaidi kwenye mkataba. Yeye mkataba wake unabaki vile vile, kinachobadilika ni jina tu la mpinzani. Na kubadilisha mpinzani pia nitawaambieni ni kwa nini alibadilika, kwa sababu nimesikia kwa vyombo vya habari, tumesikia kwa pamoja kwamba sisi ndo tulimbadilishia mpinzani ghafla, kitu ambacho si kweli. Hatukumbadilishia mpinzani sisi. Hiyo story yake nitawapeni leo, muwe tayari kuyasikia yote na muwe na muda. Sasa mkataba wake huu haukuwa na sharti lolote linalosema kwamba tukitafuta wadhamini tumshirikishe, tukitafuta wadhamini tumuulize kwanza kwamba huu mdhamini unamkubali au humkubali. Huu ni mkataba standard, mkataba standard kutoka TPBRC. Masharti yake yamewekwa na TPBRC. Kwa hiyo anapovunja pambano kwa kusema kwamba kuna jambo tumelivunja sisi, anatakiwa alete huu mkataba aseme tumevunja kipengele gani katika mkataba huu, atuambie promota wamevunja kipengele hiki na hiki na hiki na hiki kwenye mkataba huu. Sasa matatizo ya yeye na watu wa mitaani kwao huko Tanga yanaingiaje kwenye mkataba huu? Inasemekana baadhi ya watu ambao sisi tuliingia nao mashirikiano waliwahi kunyang'anyana wanawake huko Tanga. Sisi kwenye mkataba huu inatugusa vipi? Yaani mtu fulani kamnyang'anya yeye mwanamke huko Tanga, halafu yeye anasusia kucheza pambano kwa sababu huyo mtu naye yuko kwenye hilo pambano, ana mechi zake. Sisi inatugusa vipi na tutajuaje? Yaani ina maana tukiona mabondia Tuanze kuuliza mmoja mmoja, bwana wewe wagomvi wako huko mtaani kwenu ni nani na nani na nani, ili tusiwaweke kwenye mapambano. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo hakuna kitu chochote tulichokwenda kinyume na hii. Na kama kuna kitu tulikuwa tumekwenda kinyume, Bwana Hassani alitakiwa aende TPBRC ambao ndio wenye huu mkataba, ndio maana wameweka nembo yao hapo, akawaambie kwamba kuna hiki na hiki na hiki kimevunjwa. Wale wangetusimamia sisi na kutuambia rekebisheni, kwa sababu bado tulikuwa na muda. Ameandika ile hiyo posti zake kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa ni Alhamis, pambano ni Ijumaa. Angekwenda TPBRC, walikuwa na muda, lakini hakufanya hivyo. Yeye akaandika kwenye mitandao ya kijamii akavunja watu nguvu. Tulikuwa tuna watu walishatupigia oda simu, wengine kutoka Zanzibar, wengine kutoka mikoani, wekeni tiketi, mimi nataka tiketi 100, huyu anataka tiketi 200, wengine tunakuja grupu la watu kadhaa. Wale watu wote wakapiga simu kucancel. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii pambano la Mwakinyo halipo, kwa hiyo hatuji tena. Azam watakuwa mashahidi. Ilibidi mimi niende Ijumaa kule studio kuclarify kwamba jamani, mchezo wa ngumi sio kama mchezo wa mpira wa miguu kwamba timu moja ikijitoa basi mchezo umekufa. Hapana, kuna mapambano 9, akijitoa mmoja mapambano yanabaki 8. Hayo mapambano mengine nayo ni mazuri na nini na nini na nini, lakini wakati huo ameshatusababishia hasara. Watu wamecancel safari, watu wamecancel nini boti, watu wamecancel sijui nini ndege, watu wote wameacha. Hata kulipia ving'amuzi, ambayo ndio ilikuwa ni dhana kubwa ya mdhamini wetu mkuu Azam, watu wakakataa kulipia ving'amuzi, kwa sababu mtu mwingine alikuwa analipia king'amuzi kwa sababu ya pambano lile tu, akaacha kwa sababu hiyo. Bwana Hassan, story yenyewe ilivyo, sisi tulipata wakati tunaendelea kutafuta, mkimaliza hiyo mrudishe, lakini kwenye mkataba huo huo mtaona nyuma ambapo ndio agizo la TPBRC. Bwana Hassan amesaini. Ukisoma kile kipengele alichosaini, nani ana ule mkataba? Kopi. Hebu soma hiki kipengele. Kisome kwa sauti. Inasema
Mimi Hassan Mwakinyo bondia, nimeshachukua malipo yangu yote kwa promota, kwa maana kwa tulivyokubaliana, kwa namna tulivyokubaliana.
kwa namna tulivyokubaliana. Amesaini hapo Bwana Mwakinyo kulipwa pesa zake. Kwa hiyo suala la kusema kwamba Mwakinyo aba anatudai au tumemdhulumu au kuna matatizo yote ya fedha, huu ndio mkataba wetu sisi na yeye, na tuliupeleka TPBRC pale kwenye hiyo karatasi una RC, sio? Jamani, mwenye hii kopi mnaona kuna muhuri wa TPBRC. Mkataba huu tuliuwasilisha TPBRC, kamisheni ya ngumi za kulipwa, sawa jamani? Na kamisheni wana tabia ya kuverify kwa simu, na alipigiwa simu Bwana Hassani akaulizwa umelipwa, akasema ndio. Kwa hiyo suala la kusema sisi tumemdhulumu Hassani na akaingiza hata na mabondia wengine kwamba kuna mabondia wengine waliwahi kudhulumiwa na PAF Promotion kupitia vyombo vya habari, na muita bondia yeyote ambaye amedhulumiwa na PAF Promotion atoke mbele ya hadhara atushtaki na tuadhibiwe kwa mujibu wa sheria. Hakuna bondia yoyote, na hao wanaowataja yeye, sijui kama aliwataja, alisema tu tumedhulumu mabondia. Tunaomba awasaidie kutoka hadharani ili waonekane kwamba sisi tumewadhulumu, sheria ichukue mkondo wake. Hakuna bondia yoyote tuliyemdhulumu, hata yeye tumemlipa na pesa amechukua na kazi hakufanya. Ninaomba waandishi wa habari mtusaidie kumuuliza Bwana Hassan pesa hizi amechukua za kazi gani? Kwa sababu kazi ya kuifanya yeye ndiye kavunja makubaliano kwa mujibu wa mkataba huu. Jamani, tunaelewana? Sasa kadhia yenyewe ilianzia hapo. Sisi tulipata katika kuhangaika kutafuta wabia, sababu tukipata sponsorship ya Azam Media bado tunatakiwa tutafute wabia wengine ili ikiwezekana tujitosheleze. Gharama za mchezo ni kubwa.
Kwa hiyo tukazunguka kutafuta wadhamini wa bia kwa namna yote ambayo ingewezekana. Katika baadhi ya watu ambao biashara yetu inafanana na wao tuliowapata ilikuwa ni kampuni inaitwa Tosh Sports. Tosh Sports ni kampuni pia ya promotion ya boxing, lakini walikubali kutudhamini. Nadhani mliona kwenye mabango yetu na kwenye mchezo kulikuwa na nembo ya Tosh Cargo. Tosh Sports ndio wanaomiliki Tosh Cargo. Lakini tukafuata kampuni nyingine ya inaitwa Mafia Boxing Promotion, na hapa ndo tatizo lilipoanzia. Tulipoifuata ile kampuni ya Mafia Boxing Promotion, mmiliki wake Bwana Zayumba akakubali. Tena yeye akasema sitawadhamini, nataka tuingie ubia, ambayo ni jambo zuri. Sisi tulikuwa naota hivyo kwamba ikiwezekana siku moja tuandae fight, kampuni hata 10 za promotion tushikane, tuandae fight moja nzuri kubwa, ikiwezekana ya kimataifa, tukamchukue bondia mkubwa kabisa kule Marekani, kwa sababu wapo, sio kwa sababu tu wako Marekani, usifikiri kwamba hawana uwezo wa kupigana na wakwetu. Wapo wakwetu wana uwezo wa kupigana na Wamarekani. Kwa hiyo Mafia akasema tutaingia ubia. Tukaandaa mkataba, tukafanya makubaliano ya mdomo, mkataba ukaja, tukasaini. Mkitaka nitawaonyesha draft. Mkataba mzuri sana. Tulipomaliza kusaini ule mkataba siku ya kwanza, kesho yake mimi nikapata simu kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Hassan ananipigia simu, hatukuelewana, akanitumia voice note. Akasema nasikia kuna kampuni inaitwa Mafia Promotion mmeingia nayo mkataba wa kuingia kwenye pambano. Nikamwambia ndio. Akasema hiyo kampuni ni ya boxing promotion. Kwa hiyo kwanza sio kampuni ambayo ina bidhaa. Kwa nini mnaingia nayo ubia? Ni kampuni ya promotion kama yenu. Nikamwambia kampuni ni kampuni. Sio kama kila kampuni lazima izalishe unga ngano. Kuna kampuni nyingine ni ya promotion na inaweza kumsupport promotion mwingine. Nikampa mfano wa Azam, nikamwambia Azam ni media house, wana kingamuzi. Kwenye kingamuzi chao kuna makampuni mengi tena ya media. Clouds yumo humo, sijui ITV yumo humo ndani, nani nani, TBC, wote wako. Kama hivyo ndivyo Azam wasingekubali kumchukua Clouds, sijui kumchukua Wasafi akamweka mle ndani. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo. Akasema bwana, hao watu mimi sielewani nao, wamenifanyia mambo mabaya, lakini hayasemi hayo mambo mabaya. Angalau basi angeyataja hayo mambo mabaya, labda tungeconsider kwamba ila kwa hiki alichofanyiwa mwenzetu, hapana, hawa tuachane nao. Mimi wamenifanyia mambo mabaya, hatusemeshani nao, hatuzikani nao. Sasa hiyo story ya hatusemeshani nao, hatuzikani nao kwenye biashara inaingiaje jamani, ndugu zangu wanahabari? Watu wako huko Tanga. Mimi kabla ya hapo nilikuwa sijui kama wana ugomvi. Nimeingia ubia na huyu, nimepata sponsorship ya huyu, wewe unanipigia simu unaniambia mimi huyu hatusemeshani, achana naye. Na mkataba mimi nimeshaingia. Kweli hapo wenyewe mnaona kuna mantiki? Na msikie sauti sasa nikiambiwa kwamba huyo mtu hafai. Maana yake huyo bwana sasa anatuma yeye voice note mara nyingi, sio kwamba ana nini. Mara nyingi hapendi kuandika, anatuma voice note. Usikie voice note yake akieleza habari za hao watu kwamba hazikani nao.
Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au promotion moja ya boxing Tanga inaitwa Mafia Promotion. Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au mmeongea nao juu ya chochote kuomba udhamini au sponsor, na kama mna makubaliano, mna makubaliano ya aina gani? Tafadhali naomba kujua hilo.
Kampuni ni kampuni, haijalishi inafanya kazi gani. Inafanya kazi ya promotion ya boxing. Tuna bora itatupa nani, itatupa mileage, itatupa dhamana ya hela, sisi tumezifuata. Na wa kwanza ambaye tulimfuata nimekwambia ni Toshikago, tuliongea naye siku ile Zanzibar. Yeye Pamoja na kwamba ni promotion kama sisi, lakini anataka hiyo promotion yake sisi tuitangaze kwetu, na tukapewa mtu mwingine, sina uhakika kama ndo huyo Mafia au ni vipi, lakini kuna mtu mwingine tukapewa tena, tumeongea naye, tumeongea na makampuni kama matatu ya boxing kufanya jambo mambo moja kati ya haya mawili, aidha wanatupa hela tuwa promote, yani kwa maana kwamba kwa fight yetu matangazo yao yatakuwepo Tosh Chicago Promotion, sijui Tosh Sport, vitu kama hivyo, au kuingia nao ubia, ambayo sisi pia tunaruhusiwa kama kampuni ya promotion ya ngumi, tunaruhusiwa hata tukashikana na kampuni zingine 4 au 5 kufanya pambano moja. Na actually serikali inaunga sana mkono jambo hilo zaidi kuliko mtu kufanya binafsi binafsi. Kwa hiyo tumewa approach wengi, si ya kuwakumbuki sasa hivi kichwani, lakini kuna wengi tumewa approach na tukikubaliana nao kama watatutilia mpunga kuondoa hizo deficit ambazo tunazo, tutaingia nao ubia kuliko aidha kuingia ubia au kutu sponsor, kuliko tuseme tumeshindwa pambano kwa sababu hela haitutoshi, ni bora tuingie ubia. Hivyo ndo tulivyoona sisi. Na sisi kama kampuni ya promotion siamini kwamba tunatakiwa tuulize na kuomba ridhaa ya bondia kwamba kuna huyu na huyu na huyu tunataka kuingia ubia. Ndio maana wewe ulivyotuambia kwamba basi nimeshachukua hela CRDB, sisi tulisimamisha pale pale, lakini haikuwa sawa. Haikuwa sawa kuchukua hela kule alafu uloki kwamba hatuwezi tena kuchukua hela kwenye benki nyingine yoyote. Hiyo haikuwa sawa. Sisi ni kampuni ya promotion, tunatakiwa tupromote pambano lako. Ukitupa sisi pambano kupromote, mambo ya namna ya kutafuta hela hutakiwi utulimiti wala hutakiwi utuwekee mipaka kwamba hela pale kachukueni pale msichukue. Kampuni za promotion za ngumi nazo zina hela. Kwa mfano wale Toshikago wao wana hiyo Tosh Sport watatupa, na hao wengine unaosema wewe kama ni hao Mafia, kama sijui Mafia sijui nani, kama wana brand zao au wanaipromote kampuni yao kama kampuni. Kwa mfano kama inaitwa Mafia Promotion alafu wakatupa sisi hela tuitangaze Mafia Promotion, tunawachaje sasa? Tunaitangaza tu, haina neno, tunaitangaza tu. Clouds wanamtangaza Azam na Azam wanamtangaza Clouds. Clouds yuko ndani ya kingamuzi cha Azam. Kama ni hivyo, tungesema nyie ni chombo cha habari kama sisi, kwa hiyo hatuwatangazi, hatuwaweki kwenye kingamuzi chetu. Mbona wanawekana? Hayo nadhani ungetuachia. Nachokwambia sasa hivi cha kufikiria, tuna upungufu mkubwa sana wa hela kulingana na bajeti inayotoka, na pia unatakiwa unipe communication za hao mameneja wa huyo Ukwiri, ili waweze kutoa communication Azam, jambo liende hewani. Hayo ndio ya kufanya sasa hivi. Asante.
Mzee, nafikiri hujanielewa. Mimi sijakwambia na kulimit au na kupangia watu wa kufanya nao kazi. Nilikuwa nataka kujua hiyo promotion ni promotion ya ngumi pia. Kwa nikataka kujua kama ni kweli mliwafuata na mna makubaliano nao. Simaanishi kama kila mnaokubaliana nao lazima nijue ni wakina nani na mmekubaliana vipi. Nimeuliza kuhusiana na hiyo promotion kwa sababu zipo sababu zangu za msingi. Ndio maana nikauliza hiyo Mafia Promotion wa boxing mliwafuata, kwa sababu nayo ni kampuni ya boxing pia, sio kama ni biashara labda kampuni ya vitu vingine tofauti, vinywaji na nini. Hapana, ni kampuni ya boxing pia. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua hilo.
Mzee wangu, sijui unanielewa Kiswahili. Sijakwambia nachagua sponsor. Mimi kaka yangu wa kuzaliwa naye, kocha wangu wa ngumi, sizungumzi naye wala hatutazikana kwa sababu yake yeye. Sasa unaniambia vipi na kupangia masponsa? Mimi nakwambia mtu ameniharibia maisha yangu, bado tena unaanza kusema kwamba eti nachagua masponsa na ndio mlokuwa naye. Anafanya hivyo kwa sababu mimi nipande ulingoni nitumie brand yake. Anataka kunidhalilisha manake, si ndio? Kaka yangu alionifundisha ngumi mimi sisemani naye mpaka hatuzikane kaburini, yote kwa sababu yake. Afu mimi nicheze pambano leo, yeye yuko pale sponsor. Mzee wangu vipi bwana, inabidi ufikirie vitu vingine. Kwa masponsa wote ina maana hakuna mpaka yeye tu. Ina maana kila sponsor mimi nitakuwa namkataa au unaona nafanya hivi kwa sababu nataka kuangusha. Nikikwambia ameharibu maisha, ameharibu maisha kweli. Sikwambii hivi kwa sababu eti nachagua sponsor. Na yeye anafanya hili jambo kwa sababu anataka kuonyesha watu kwamba mimi nimeone mabondi yako yameonekana kwenye pambano langu. Hicho kitu bwana mimi siko tayari nacho mzee wangu. Kabisa, ni kabisa. Yule mtu hafai, hafai, hafai. Kaharibu vitu vingi kwenye maisha yangu. Kanifitinisha na watu, kashanifanyia vitu vibaya vingine siwezi kukwambia kwenye simu. Hafai.
Mzee wangu, sijui unanielewa Kiswahili. Sijakwambia nachagua sponsor. Mimi kaka yangu wa kuzaliwa naye, kocha wangu wa ngumi, sizungumzi naye wala hatutazikana kwa sababu.
Sasa ndugu zangu, nadhani mmesikia mazungumzo yangu na Hassan. Anapenda kutuma voice note. Kwa hiyo na mimi nilikuwa namjibu kwa voice note. Na bahati nzuri sikujua kama haya yatatokea, lakini nilizitunza. Na siku moja baada ya kuanza yeye kama kufanya fanya vurugu ya jambo hili, alianza kuzifuta. Lakini na mimi kwangu na wataalamu. Tena ilikuwa jioni, nilikuwa niko nyumbani, anaanza kufuta, kamuita mwanangu mmoja mtaalamu wa mambo haya, akanifanyia fanyia mambo, akaniambia basi afuti. Na ni kweli ninazo mpaka leo. Msingi wake ni kwamba baada ya sisi kuingia hiyo ubia na Mafia Promotion, bwana huyu ndo alituma hizi voice note kwamba wana mambo yao wameharibiana maisha huko Tanga. Na kama wameharibiana maisha, ina maana na mimi, ina maana kampuni iingie kwenye hiyo kadhia. Mwanzo mimi nilimkubalia kiungwana, nikamwambia nitajaribu kuongea na bwana Zayumba ambaye tumeingia naye ubia, mmiliki wa Mafia Promotion. Bwana Zayumba tulipoongea naye alionyesha nia, na hata press conference ya kwanza ya Hassani, kama mnakumbuka, nembo ya Mafia Boxing Promotion haikuwepo. Ilibidi tuingie gharama ya kubadilisha mabango, na wakati sisi tayari tushaingia ubia na pesa tumepewa, ilibidi hela turudishe kwa kumheshimu, na ile nembo ikaondolewa, tukaprinti mabango mengine ili tu kumheshimu, tuendelee na pambano, kwa sababu alishaanza kusema kama huyo yupo mimi sichezi. Sawa. Tukasogea baada ya kumwambia kwamba okay, haitakuwepo nembo na nini na nini. Kilichofuata ndio akatuambia hata wa mabondia ambao wako chini ya Mafia Boxing Promotion hawataki washiriki kwenye lile pambano. Na akaniletea vijana, sipendi kuwadharau, lakini wale bado sana, yani wale bora nisimame mimi. Wanasema wao ndo mabondia ameleta kwa ajili ya kucheza pambano lile. Jamani, ile pambano ilikuwa ni la kiwango cha juu sana. Sio pambano la kwenda kujaribu mabondia. Sio pambano la kuja kuleta mabondia amacha wanajifunza ndio kwanza wanaanza. Ukifanya hivyo utakuwa umeharibu kwa masponsa, hasa main sponsor ambaye ni Azam, utakuwa umejidhalilisha. Hata kesho kesho kutwa ukitangaza PAF Promotion wana pambano, watakushangaa. Lakini kwenye biashara, katika aspect ya biashara, mabondia tunatakiwa wale ambao wameshaweza kupata mashabiki, at least bondia mmoja kujia na watu 100, kama ambavyo mliona kwenye pambano lile. Kuna yule bana yule Chino alikuwa na ngoma ile. Ile ngoma wale wote wamelipa wale. Walikuwa watu zaidi ya 50 60. Knuckles mnaona wanapokuja wengi na vitu kama hivi. Kwa hiyo nikamwambia haiwezekani, sisi tulimwambia haiwezekani, tunataka mabondia ambao kwanza wanajiweza, ni mabondia kweli, lakini la pili na mashabiki watuletee. Hawa watoto wako hawa hatuwezi. Kwanza hawana hadhi ya hili pambano. Kwa hiyo yeye akatulazimisha kwamba wachezaji wote wa mabondia wote ambao wako chini ya Mafia waondolewe kwenye pambano ili ndio yeye acheze. Kiukweli pale sisi tulikaa kama PAF Promotion tukasema hapana. Kwanza ni dhambi kwa Mungu, kwa sababu haya yote tufanye tumuogopeni Mungu. Ubaguzi gani ambao unaweza ukaufanya kwa kuwabagua mabondia watatu kwa sababu ya bondia mmoja? Sisi kama PAF Promotion, kama mnaona tulifanya ujinga, tumekubali ujinga, lakini tulikataa hiyo dhambi ya ubaguzi. Tukasema hapana, tutahukumiwa kwa hili. Lakini la pili, wewe ni bondia unayecheza mechi moja ya main card, unatuchagulia mabondia wa kucheza supporting, na huyo bondia mwingine naye unayepigana naye akija akichagua, na hawa wa supporting nao wakichagua, hiyo fight itakuwa aina gani? Lakini mkataba wa TPBRC unakuruhusu wewe kuchagua mabondia wa chini. Nadhani jana watu wa chama cha mapromota walifanya press conference, mlimuona mwenyekiti wao alivyosema, hairuhusiwi, bondia hana mandate hiyo ya kutuchagulia sisi mabondia wa supporting. Kwa hiyo pale ndio ilipoleta sasa mgogoro ukawa mkubwa. Mpaka siku ile ya kupima alikuja akaniita mimi kwenye gari akinilazimisha kwamba nifute wale mabondia wako chini ya Mafia, yule Ibrahim Mafia na Yule Salum Mtango na nani mwingine na Richard, ambao hata nyinyi waandishi wa habari ambao mmeshuhudia ule mpambano mtaungana na mimi kwamba katika mojawapo ya mapambano yalikuwa mazuri ni ya wale mabondia, na wote wameshinda na ni vijana wanaokuja, lakini kumbe ni vijana wenzake wa Tanga. Kwa hiyo huyu mwenzetu yeye hataki Watanga wenzake wainuke wapate majina. Lakini la pili, inasemekana mmoja wa wale vijana, kuna mmoja ameoa mwanamke. Huyo mwanamke aliyemuoa inasemekana alikuwa ni mpenzi wa huyo bwana. Hiyo sasa hiyo, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yule kijana alivyoenda akakuta mwanamke anawayawaya, akaoa, yuko naye nasikia Mbezi hapa, na wameshajaliwa mtoto mmoja. Sasa jamani, hizo vurugu zenu za kunyang'anyana wanawake kwenye ngumi zinaingiaje? Kwa hiyo chuki mojawapo ndio hiyo, na chuki ya pili, yule bondia mmoja anafundishwa na kaka yake wa kuzaliwa. Mlimuhoji, mlimuona kaka yake Hasani ndio anamkochi yule bondia, na bondia yule kapata mafanikio, kapata kampuni nzuri. Training yake yule bwana anafanyia Uingereza, si ndio? Alikuwa Uingereza for the past 6 months. Kwa hiyo hizo chuki zake za kutotaka Watanga wenzake wainuke, akaja kunipangia mimi, nikaitwa kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye gari, kuna clip anatembeza anarusha rusha huko kwamba nilifanya naye makubaliano. Ah, jamani, hivi kweli mnaweza kupeleka maneno ya mdomo yakazidi makubaliano haya? Hii tuliotiliana signature. Maana hapa kuna signature ya PAF, Karigo Godson Karigo yuko hapo kama mkurugenzi, kuna signature ya Mwakinyo, kuna ya TPBRC. Hasa maneno ya mdomoni yatazidi hapo. Mimi nilienda nikaongea naye kwa jinsi nilivyoongea naye, na sidhani kama kuna mtu anaweza kunihoji kwamba niliongea naye nini. Akaja akapima uzito. Akapima uzito, tukarudi maofisini tunasubiri kumalizia taratibu za mwisho kabisa, twende kwenye mechi. Yeye akaandika ile Twitter. Na makosa gani hapo? Msingi wangu mimi mkataba ninao, malipo yake nimempa, sidaiwi. Haya, unakataa kucheza kwa kigezo gani? Kwa sababu mke wako akachukuliwa, mimi ndo nikakurudishie mkeo? Siwezi. Na kwa bahati mbaya yeye alikuwa hajamuoa, ninavyosikia huyu kijana alivyokuwa pua straight, kafunga ndoa straight, kapiga mimba. Ah, mimi nafanya vipi leo? Nafanya nairudishaje hiyo mimi? Kuna watu wana shabaha kweli kweli. Sasa nadhani alijua kabisa kwamba huyu itakuja kuleta longolongo baadaye, nimalize kabisa shughuli. Ah, mimi narudishaje hilo jamani, waandishi wa habari? Kwa sababu hiyo sasa alipogundua kwamba Mafia Promotion wapo, wale mabondia ambao wako chini ya Mafia Promotion, nasikia ndio sababu akavunja pambano, lakini hakuwahi kutuandikia na hakuja kweli. Ilipofika siku ya pambano, nadhani saa 9 siku ile ya pambano Ijumaa, alimtuma yule meneja wake. Meneja akaja akasema tuzungumze, sijui tuyaweke sawa, lakini masharti yake ni yale yale. Mimi kwa kweli hata kuzungumza waliongea naye wenzangu hawa, mimi sikutaka, sababu ushaharibu. Watu walikuwa wasafiri siku ile asubuhi kutoka mikoani washakanseli, wa kutoka sijui wapi, kutoka wapi wameshakanseli, wa kulipia ving'amuzi hela washanywa bia. Sasa hata ukija saa 8 saa 9 tutafanya kitu gani? Kwa hiyo nikakataa. Na yule bwana kweli kwa pambano halikufanyika. Tukafanya wale waliofanya na pambano limefanikiwa. Sawa jamani? Kwa hilo sidhani kama tena kuna swali na vielelezo vilivyokuwepo, mmeona mikataba. Nipeni hizo kopi zangu. Nipeni kopi. Na kwa sababu ya hili lililotokea kwenye hili tutaanza kwanza kuwauliza wasimamizi wetu ambao ni commission watupe majibu, lakini hili kwa sababu limeingia na hasara, tutakwenda kwa wanasheria watusaidie kwamba hii hasara tunai cover vipi kwenye hili. Kwa hiyo naomba niende kwenye jingine. Maswali utauliza yaweke. Hilo la kwanza tumemaliza. Kuna jambo la pili ambalo analisema Bwana Hassan. Naomba maji. Mbadilishia mpinzani. Hili jambo nalo natakiwa tuliweke wazi.
Nataka niwaambie ni waandishi wa habari, historia ya hili pambano tulianza na bondia anaitwa Jabulani Makhense, na wapinzani wote wa Hasani anawatafuta mwenyewe, na tulipojaribu kutafuta sisi wapinzani kama ambavyo desturi na taratibu na kanuni za mchezo zinavyotaka. Nasikia kuna watu tena huko kwenye press tena wako wengine tena. Jamani, press inakuwa na mtu mmoja tu. Kama desturi inavyotutaka sisi, kila bondia tulikuwa tunamtafuta, Bwana Hasani alikuwa anakataa. Niwachezee pia nayo voice note ya kwanza kabla ya kucheza mavitu, niwapeni hata vitu vipo. Mabondia wote Bwana Hasani aliwatafuta yeye mwenyewe. Hakuna bondia hata mmoja ambaye mpinzani wake, yani mpinzani wa Hasani tumemtafuta sisi. Sawa jamani? Ilifikia hatua IBA wakatuambia kwamba nyie mnavyoonekana mnataka kufanya mechi fixing. Kwa nini huyo bondia wenu kila mpinzani tunataka kumpa yeye hataki? Kwa nini? Kwa sababu mabondia hao wana vigezo na yeye alikuwa anataka kupigania mkanda. Sasa tulianza na mtu anaitwa Jabulani Makhense wa South Africa. Bwana Hasani akanitumia message, akanitumia na voice note, nimepata bondia South Africa ndo nitapigana naye. Nimeshaongea naye kwa sababu yeye akikwambia hivyo ujue ameshaongea naye kabisa. Na nadhani hii ni sehemu ya pili ambayo inawezekana pia Bwana Hasani akasusia pambano. Nimeongea naye dola 20,000. Sisi tukakaa kama uongozi tukajaribu kuliangalia jambo hilo. Sema jamani, dola 20,000 sisi hatuna. Lakini wenzangu wananiambia, mzee, wewe South Africa si unapajua? Ah, bwana South Africa mimi napajua. Mimi nimeishi Johannesburg zaidi ya miaka 15. Kwa nini tusimtafute huyu bondia? Ah, kweli mimi nikapiga simu South Africa, katuma watoto wakahangaika hangaika dakika 5 wakanipigia simu, huyu bondia yuko Pretoria. Katumia nauli watoto pale wakatia mafuta wakaenda Pretoria. Dakika 20 baadaye wakanipigia simu, tuko kwenye gym yake.
Dola 20,000 sawa sana hiyo.
Dola 20,000 milioni 54 mjue. Haya. Mimi nikaongea na yule bondia. Yule bondia akanambia tunaweza tukachukua hiyo ofa, lakini ongea na meneja. Akanipa namba ya meneja anaitwa Rothman. Wajabulani huyo, msem kachanganya. Tukachati na Rothman, baada ya pale tukapeana namba, vijana wale wakarudi Johannesburg kwa sababu wanakaa Johannesburg, wakarudi, mimi nikaendelea na mawasiliano. Bahati mzuri yule meneja aliniambia ukweli, akanambia sisi tuna ofa ya Urusi. Kwa hiyo nyie mtakuwa standby. Ile ofa ya Urusi isipopatikana tutachukua kwenu dola 10,000. Hassan aliniambia dola ngapi? 20. Asante. Tukakaa tunaendelea kuchati, baada kama siku 2 3 4 akaniambia bwana, ile ya Urusi imetiki dola 40,000. Tunaruhusiwa kwenda na timu ya watu watano. Kumbuka sisi tunapanga tunataka watu wawili tubondia na kocha kwa kukwepa gharama. Si unajua ndo tunajikongoja. Tunaruhusiwa watu watano na tunaruhusiwa kukaa wiki 2 ili tuzoee hali ya hewa. Nikamwandikia message bwana Rothman na aka appreciate kabisa, niwasomee message niliyomwandikia. Nikamwambia brother, mimi ngoja nisome. Hapo nilikuwa nataka mpate picha ya namna gani huyu bwana alikuwa anaweka cha juu. Hii message nimeandikia Rothman, anaitwa Sebastian Rothman. Nimemwambia I can't be selfish brother. I can't advise you to drop that offer. It's good offer, go for it. I wish you all the best. Na yeye akaniandikia akasema I appreciate. Kwa sababu 40,000 mimi sifiki bana, kampuni yetu tuna 40. Utafanya nini uselfish wa vipi? Sisi tunaka 10 hapo, wakati huo tunaka 10 ndio tujikongoje, lakini hatujamkubalia yeye ndo kafika 10, wakati bondia akatuambia 20. Baada ya pale tukarudi kwa bwana Hasani. Hasani yule bondia bwana anakwenda Urusi. Tunafanyaje? Sisi tukatafuta bondia, tukapata bondia kutoka Filipino, eh? Tukapata bondia kutoka Ufilipino. Bondia bei nzuri kabisa, namba 147 duniani. Namba ngapi? Sio hii. Namba 147. Tukamwambia bwana Hasani, bwana tumepata bondia namba 147 duniani, ana nyota 2. Hasani akamkataa. Katu katu kabisa. Akamkataa moja kwa moja. Ndiye huyu? Huyu wa Thailand naye alimkataa. Aliwakataa wote. Mfilipino huyu hapo. Kama mtu anaweza akacheki. Alitaka dola 3,000 Mfilipino. Na tiketi tu ya kwenda na kurudi, yeye na kocha wake, gharama nafuu kabisa. Namba 147, chukueni jina lake mumgugu kwenye box rec, mtaona. Bwana Hasani akasema hapana, amepigwa sana. Sema amepigwa sana, asingekuwa na nyota 2, asingekuwa namba 147. Kapigwa, inaonekana kwenye rekodi kapigwa sana kwa sababu kacheza mapambano mengi sana. Akamkataa. Haya, tafuta bondia. Bwana Hasani ndio akaja na mtu anaitwa Rayton Okwiri. Yeye ndio aliomleta. Ile voice note ya Rayton Okwiri, tumepata bondia. Lakini mkiangalia kwenye hiyo bunch kuna message alinitumia mimi. Bwana, tumempata bondia anaitwa Rayton Okwiri kutoka Kenya, anataka dola 9,000. Imeandikwa hapo, mmeona kwa hiyo message? Anataka dola 9,000. Rayton Okwiri. Si tukaingia kwa wataalamu, hakuna bondia wa hivyo. Kwanza Rayton Okwiri keshakuwa mkubwa sana. Lakini tukajiuliza, hivi Kenya hapa kweli kama tumeweza kufungua password South Africa, hapa Kenya tunashindwa? Tukaingia vitani. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukampata mtu anasema dakika 5 nitakuwa na Okwiri. Kweli dakika 10 akatupigia simu yuko na Okwiri. Bwana Okwiri, wewe kuja kupigana Tanzania shilingi ngapi? Akasema dola 5,000. Angalieni message ya dola 9,000 hiyo hapo. Hata hizo voice note ninazo na mkitaka nitawashia na nyie. Na mkataba wa Okwiri huu hapa original. Mkataba wa Okwiri original huu hapa umeandikwa dola 5,000. Hii hapa. Hii hapa. Pale kwenye bei ni wapi? Na mahali penye hela. Ni mkataba wake original bwana Rayton Okwiri aliyetafutwa na Hasani Mwakinyo, na vidhibitisho vya yeye kumtafuta vipo. Hii hapa. USD 5,000 sawa na shilingi 750,000 ya Kenya. Wameandika wenyewe. Lakini yeye alituambia 9,000 na maelezo yake ya 9,000 ni ya kusisitiza kwamba haraka sana tuma mkataba leo. Mimi nikambishia nikamwambia basi nitakwenda mwenyewe Nairobi nikamsainisha. Hakuna haja. Namwambia nipe namba nikamsainishe mimi kule Nairobi. Hapa Nairobi ni jirani. Hapana, hapana. Unaona sasa unataka kuchelewesha mambo. Tuma mkataba leo, akasaini dola 9,000. Si tulipofungua password, bahati mbaya sasa naye Mungu naye ana maajabu yake. Sisi tulipofungua password siku ile Okwiri meneja yake alipokubali dola 5,000 na yeye Okwiri, tukatuma mkataba saa hiyo hiyo kwa PDF. Wale wakaujaza, wakasaini, wakarudisha. Sisi tukajaza, tukagonga mihuri yetu, tukasaini. Tukatoa kopi, sasa kopi yake iende. Wakati tunatengeneza kopi yake tukajua kwamba mzee Mlundwa kumbe kesho yake anakwenda Nairobi. Tukampa mzee Mlundwa. Ha? Na TPBRC walishasaini mkataba. Tukampa mzee Mlundwa. Bwana, tupelekee huu mkataba kwa nani? Kwa Okwiri Nairobi. Mzee Mlundwa naye kufika Nairobi akajiongeza. Akaenda kwenye kamisheni ya ngumi Kenya, akamuita Okwiri pale. Picha zile ziko wapi? Wamepiga picha Okwiri akipewa mkataba wa dola 5,000. Picha hizi ndo zilizoharibu sana kila kitu hizi. Tutashare na nyie wanahabari.
Zikaharibu. Bwana yule akaona kwenye magrupu ya ngumi mzee Mlundwa anampa Okwiri mkataba, kuuliza akaambiwa mkataba huu dola 5,000 chini ya carpet. Nasikia akamwambia Okwiri, tulikubaliana useme 9,000, wewe umekubali 5,000, ukija kupigana hapa utabaki na 1,000, 4,000 zangu mimi lazima nizipate. Na inasemekana ndiyo chanzo cha Okwiri kujivunja. Tulikaa kimya haya maneno, lakini Yesi amepita kwa vyombo vya habari. Sisi tuna vielelezo, mkataba wa Okwiri huu hapa dola 5,000 na meseji zake hizi hapa, hii hapa, hii inasema mkataba wamekubali USD 9,000. Kwa kuwa hatuna muda tena, hii ni last chance tumepewa, tusije kupoteza tena huu mkanda. Yani ananishinikiza mimi nitume haraka, anasema kwenda hakuna haja ya kuingia hasara nyingine ya wewe kwenda kumsainisha bondia mkataba, baada ya mimi kumwambia kwamba mimi nataka niende mwenyewe. Lakini yote hiyo ilikuwa ni kufunga nisijue kwamba pale kuna commission. Kwa hiyo alipojua kwamba mimi nimeshafungua ile password, Okwiri nimeshawasiliana naye, akavunjika moyo na ikawa tena na uadui na nani? Na Okwiri. Kwa hiyo naye Okwiri hakujua namna ya kuicheza, kwa kusahau kwamba sijui amejisaulisha kwamba ana mkataba na sisi, akaacha tu kuja. Sisi tulianza kugundua kwamba Okwiri hataki kuja wakati tunatafuta namna ya kumtumia tiketi, tuma pasipoti, kwa sababu kwenye mkataba alichotutumia ni leseni yake ya ubondia ya Kenya. Vitu vyote tunavyo hapa, leseni hii ni leseni ya bondia. Kwa hiyo nikamwambia hii haitumiki katika airline, tutumie nini passport yako, tutume tiketi. Anaingilia huku, anatokea huku, anaingilia huku, anatokea huku. Kwa kuwa Hasani hataki kuchaguliwa bondia, lakini bado sisi tulifanya jitihada ndio tukampata huyu Mthailand, Tukampata Mthailand anataka dola 4,000. Lakini baadaye tukapata busara, tukasema hapana, hebu tuwashirikishe watu wa commission. Tukawapigia watu wa commission. Watu wa commission wakasema mabondia wanakaa wapi? Tukamwambia Nefaland. Wakasema njoo Nefaland. Tukaenda pale kama saa 11 tukakutana na Nefaland pale. Tukamuita yule meneja, tukaita na baadhi ya mameneja wa mabondia. Na mmoja wa meneja wa mabondia tuliyempata alikuwa Shomari Kimbao. Commission wakatuambia ili hawa mabondia wapate hela zao, wapate na hela, yani hela ya kurudi nyumbani kwao, wacheze. Kwa hiyo tuwatafutieni mtu wa kucheza naye, wacheze, wapate hela waondoke. Huyu Hasani ameshakuwa kichefuchefu. Haya bwana meneja, tunaye sisi hapa meneja wa bondia wa Kitanzania. Bwana meneja wewe Shomari Kimbao, una bondia gani? Akatuletea kijana mmoja hatari sana, anaitwa Maigwisa. Maigwisa kitu kama hicho. Kenda juu hatari. Haya bwana, sisi tunataka Inongo acheze na huyu ili tumalizane, tusaini mkataba. Yule meneja akakataa. Mbele ya rais wa TPBRC, makamu wa rais wa TPBRC, katibu mkuu wa TPBRC na wajumbe wawili wa kamati ya utendaji wa TPBRC. Shakopi. Bahati nzuri na sisi tuna watu tumewasomesha. Walikuwa wanatumiana, nawaambia bwana usikubali, ili hao watu waje wanibembeleze tucheze. Nadhani napo kulikuwa na commission kalikuwa kanatakiwa kaendelee pale. Kwa hiyo iliposhindikana sisi tukaacha, tukaondoka, tukafanya mipango yetu mingine, fight ikaendelea. Katika hatua nyingine, bwana yule alipita kwa vyombo vya habari akasema mkanda kaagiza yeye. Ni kweli kwamba pambano letu lilikuwa la IBA, na ndio maana IBA walikwere wakasema kwa nini huyo bondia wenu anachagua sana wapinzani, anajitungia mtihani? Ina maana nyie wa Tanzania inawezekana mnafanya match fixing. Tulifanya bidii sana. Namba moja, kuwa convince IBA wamkubali Okwiri namba 206 duniani badala ya Mfilipino namba 147 duniani. Kwanza kwa regulations zao tuliichapa ile Ibra, kwa regulations zao wanasema anatakiwa awe within 200. Kwa hiyo 206 alikuwa haqualify.
Mzee Mlundu alifanya kazi kubwa sana kuongea na watu wa IBA mpaka wakakubali. Wakatutumia mkanda. Sasa huo mkanda anaosema yeye ndo kaulipia, ndugu zangu, mkanda umetoka, nimelipia mimi hela yangu kwa niaba ya kampuni, kwa sababu akaunti ya forex kwa maana ya dola, na muda ulikuwa hautoshi. Kwa hiyo tukakubaliana, mimi nikatuma zile hela kutoka akaunti yangu iko Stanbic hapa Center Bridge, inaitwa main branch ile, dokumenti zake original hizi hapa. Siku ya kwanza nilituma dola 2800 ambayo ni sanction fee, na siku ya pili nikatuma dola 1900 ambayo ni hela ya officials. Kumbuka ilitakiwa aje mtu hapa, lakini sasa angekuja ingekuwa hasara zaidi kwa sababu ya accommodation na ticket. Kwa hiyo tukawaomba, wakasema sawa, mnaweza mkakagua, ndio hii kopi yake, original yake hii hapa. Mkanda ule ukafika, Bwana Hasani akivizia kwamba sisi tutashindwa kuupata ili apate kisingizio cha kukimbia pambano kwa sababu commission zote zimekufa. Tukaulipia ushuru, karatasi za TRA hizi hapa. Kopi zake ziko wapi? Mnataka kuhakiki na original? Anataka kuhakiki kama ni original, sasa kafikiri ni za uongo. Ila tutakupenda kopi zake, mnaweza mka. Kwa hiyo kopi zake hizi hapa. Mkanda ule tukaulipia ushuru, na siku ya kupima uzito nadhani mliuona mkanda. Bwana Hasani kupitia vyombo vya habari ametangaza kwamba mkanda kaulipia yeye. Aonyeshe hapo alipotupa sisi PAF pesa ndio zikaingia kwenye akaunti yangu mimi zikaenda kulipa mkanda. Aonyeshe huo ushahidi. Lakini mimi ninao ushahidi, mkanda nililipia kutoka akaunti yangu, naitwa Karigo Godson Karigo, akaunti hiyo hapo, na hela zilizokuwa transferred hizo hapo. Ukichanganya na hela za nilituma 4700, transfer fee kama kwa transaction bill kama dola 200, ikawa elfu ngapi 900, na kuna vicharges vya courier kutuma mzigo kutoka huko Cyprus kufika hapa, mzigo ulitoka Cyprus. Halafu kuna ushuru. Mmeona karatasi za ushuru hizo? Halali halali halali. TBS wamethibitisha tumelipa ada ya TBS, ushuru wa forodha umelipwa, nini kila kitu kila kitu. Karatasi za mkanda ndo hizo hapo, hela imetoka kwa akaunti yangu. Sasa sijui hela za Hasani zinaingiaje kwa akaunti yangu mimi. Hebu mnaweza mkaingiza hivyo vitu kwa Hasani na kwa akaunti yangu mimi. Mkanda tunao. Bwana mkanda ule kwa. Lete mkanda. Mkanda mpaka sasa hivi tunao. Kama mkanda kaulipia Hasani huku sisi kwetu unafanya. Basi wanawake waliogombania huko mitaani. Mkanda ndio huu jamani. Tunao humu ndani. Sio mkanda wa Hasani. Mkanda tumelipia sisi. Mkanda wa Hasani utakuwaje sasa ku PAF Promotion? Mkanda sisi ndio tumeagiza, hatudaiwi na mtu yoyote shilingi moja. Hiyo itazuia. Sasa kwa sababu hiyo, hii kitu si imetusababishia matatizo makubwa sana. Kwanza niwaombe radhi wananchi wote wa Tanzania kwa niaba, lakini niwaombe radhi waandishi wa habari na niwaombe radhi hasa Azam Media. Huyu bwana kaharibu sana image ya Azam Media ambao ni wabia wetu wakubwa na wamejitahidi kujenga brand yao kwa miaka mingi. Alafu mtu mmoja tu anakuja kuichafua kwa sababu za ugomvi na wa wanawake. Hii haikubaliki. Lakini kwa sababu imetokea mikononi mwetu, japo hatukuwa na uwezo, kwa sababu huwezi kumshika kwa nguvu ukamwingiza ulingoni pigana. Tuombe radhi sana wote, stakeholders wote, akiwemo Azam Media Limited na Azam Group kwa ujumla. Ni brand iliyojengwa miaka mingi sana. Mimi niko Dar es Salaam miaka mingi. Tangu wako hapo Livingstone, sio hii ya sasa hivi mnayoiona. Kulikuwa na ingine pale jirani. Wakitengeneza ice cream zao huku ilikuwa inaitwa Kigogo Ice. Long time Dar es Salaam hapo. Wamejenga hiyo brand kwa miaka mingi. Kwa mtu mmoja kuivuruga, kwa kweli tunatakiwa tuwatake radhi sana. Kwamba hili likitokea nini kinafuata. Lakini kabla hata ya kwenda baada ya kwenda commission, kuna mengine yanahitaji sheria. Tutakwenda Kwenye sheria kuuliza kwanza hasara, lakini la pili kuuliza matusi. Huyu mzee mbabaishaji anajifanya anasali sijui nini, katoka na picha nimepakwa wanja na nini, yote yale tutakwenda kule kuuliza kwenye sheria, na hili hakuna atakayeingilia kati, turudi nyuma mpaka sheria watuambie kwamba bwana, hili linafanywa hivi, hili linafanywa hivi, ndio tutaishia huko. Hatutakuwa na mswali mtume, kwa sababu nadhani watu watakuwa naamini tu kwamba tunaweza tukafanya lolote tunalolitaka na asiwepo yeyote wa kutufanya lolote. Hapana, wote tuko chini ya utawala wa sheria. Mimi ningekimbia na hela au ingekuwa kelele. Mimi ningefanya jambo lolote baya hapa ingekuwa kelele sana. Nimefuata sheria, kwa hiyo na yeye bwana yule atakuwa afuate sheria. Ugomvi huko wa mitaani kwenu, umenyang'anywa mwanamke, pigana upate hela na wewe ukamchukue tena, sio kususia pambano kutuharibia sisi brandi. Yapo hapa maelezo yake mengi, nadhani mnayaona zile, sijui Twitter, Facebook, sijui Instagram, zote alizotukana tukana tunazo sisi zote, mpaka zile zangu za kupaka wanja anazo, ziko hapa. Kanipaka sana wanja.
Sema kaka wangu
Eti na uzee huu mimi nipakwe wanja kweli? Inawezekana kweli?
niko mrembo.
Mimi na watoto wakubwa kuliko Hasani, alafu nipakwe wanja? Haiwezekani. Hii sasa hii, lakini ni wanasheria huko kwenye sheria ndio watakayo tueleza. Nadhani kimsingi nimekava yote, lakini
Kingine kusema tuna ugomvi na Azam sisi, aliongea hiyo kauli.
alisema kwamba eti sisi tuna ugomvi na Azam. Niwaambieni kwamba yule bwana alikuwa na ugomvi na Azam, aliyopatanisha ugomvi ule ni mimi.
Hasara. Kumalizia hasara tumeipata.
Alikuwa na ugomvi mkubwa na Azam kipindi kirefu kabisa. Mimi ndo niliingilia ugomvi, nikafanya inalowezekana mpaka nikawapatanisha na Azam. Na ndiyo ilikuwa iwe pambano la kwanza baada ya ugomvi, ilikuwa aruke Azam sasa hivi. Siamini kama Azam anaweza akamchukua tena mtu ambaye hujui ataamka vipi, atalala vipi, mwanamke wake atanyang'anywa na nani, au yeye atamnyang'anya nani mwanamke, ili ndio muende kwenye ngumi. Hii ni tatizo. Sidhani kama watamkubali tena. Hasara tulioipata, sababu kuna baadhi hata ya sponsors mliona tuliotangaza hawajalipa, walirudishwa nyuma na jambo hilo. Kuna watu viingilio, matiketi yamebaki kibao na vitu vingi sana vimetokea, karibu milioni 580. Hiyo ni sisi, hatujui Azam mbia wetu amepata hasara kubwa kiasi gani. Wale lazima watakuwa na kesi yao na sisi tuna kesi yetu. Tunataka tuambiwe na sheria kwamba katika hatua kama hii nani anatakiwa amlipe nani, au sisi tutapata wapi hii hasara.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima PAP kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.